Mwaka 2023 bado ni mbichi mbichi bana, ni mwezi wa 4 tu, lakini nakuambia mwaka huu tutaona vingi sana, lakini pia tutasikia vingi sana. Harmonize, msanii kutoka Tanzania, yes, zao la Bongo Flava hili, yeye anasema kwamba eti kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na haumiliki gari aina ya Range, basi usimuongeleshe. Yani kama wewe uko zako bize kujiita msanii wa Afrika Mashariki, unafanya vizuri, basi kama haumiliki Range usimuongeleshe kabisa. Anasema kwamba hizi Range ambazo zinaonekana town, anaona kabisa yeye ndo amewa inspire watu kununua Range, kwa sababu Range kwao, I mean kwake yeye ni watoto zake. Kwa hivyo kama wewe ni msanii wa East Africa na haumiliki Range, basi ujue wewe sio level ya watoto zake. Yani hauna level ya watoto zake, unamuongeleshaje? Do, Harmonize huyu atawatoa watu roho. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Siku zote niko hapa kukupa story tofauti tofauti ambazo zimetrend kwa upande wa burudani. Sasa kwa upande wa Makonde, kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake ameandika hivi: If you are an East African artist and you have been and aren't a RangeRover owner, don't talk to me. Remember, RangeRover is my baby's. That means you have never been my baby's level. It's like every RangeRover in town is inspired by me. I'm sure you know which baby I'm talking about. Tunajua. We know that Harmonize amekuwa Chizma Range. Yani, juzi kati mimi nilikuwa naongea na washikaji zangu nikasema huyu Harmonize anavyowapatia wanawake zake RangeRover, anafanya yani tuone kama Range ni kitu cha kawaida sana. Yani unaweza ukakipata anytime kwa sababu KAJALA 1 and 2. Sijui ndo hapa anamaanisha kwamba I'm sure you know which baby I'm talking about. Okay. Eti au okay, I'm trying to figure out kitu gani anazungumzia, lakini KAJALA ndo alimpa Range mbili. Tukasikia ana date na Sishikiki. Baadaye Sishikiki tunamuona yuko na Range tena, anakuambia sio ya Zambia, ile ya South Africa, haijavushwa kimagendo, ile imetoka South Africa. Sasa watu wanajiuliza ina maana Harmonize akipenda tu yeye anapiga na Range. Aristotle ndo anajuaga kuisema vizuri Range, anasemaga Range. So kama wewe ni msanii wa East Africa na hauna RangeRover, basi usimuongeleshe Harmonize. Anaona kabisa level za mabebi zake hujazifikia. Wewe utaweza kuqualify kumuongelesha Makonde huyu? Usimuongeleshe until you are RangeRover owner. Miliki kwanza RangeRover ndo umuongeleshe Harmonize. Sijui hii watu wataitafsiri vipi, lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa utani sana na amekuwa mara nyingi sana akiweka utani wake kwenye Insta story yake. Ndio maana naona haweki kwenye posti za kawaida. Lakini sasa kibaya ni kwamba watu kama sisi ndo tuko kwa ajili ya kumtunzia kumbukumbu. Yaani mafaili kama haya tunayahifadhi. Ipo siku atasema kwamba mimi sikusema. Sasa ndo tutayatoa. Harmonize bana, wewe ulisema ilikuwa tarehe 4 ya mwezi wa 4 au ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 4. Yani tunakumbusha, sijui unanielewa. Ulisema hiki na hiki na hiki, hapo ndo nabaki nyie, kumbe mnajua kufanya kazi yenu. Sisi tunajua Harmonize, sisi tumekutunzia hiki ulichokisema. We don't know uko kwenye situation gani wakati unasema hivyo. Nafikiri ni wasanii wengi hawapaswi kumuongelesha Harmonize kwa sababu sio wasanii wote wanamiliki Range. Kwa mfano wengine wanamiliki gari kali lakini sio RangeRover. Yeye anapenda Range bana, so anataka kuongea na watu wa jamii yake. Kwa hivyo kama wewe umiliki Range, basi jua kabisa Harmonize sio mtu wa jamii yako. Kwa hivyo kuwa busy sana na mambo yako, usimzungumzie Harmonize kwa sababu yeye hataki kuzungumza naye. Sasa kwa nini umzungumzie mtu ambaye hataki kuzungumza naye? Hiyo itakuwa ubaya. Huo utakuwa ubaya. Sasa ukianza kuangalia rafiki zake, rafiki zake ni wengi sana kiukweli. Ukianza kumwangalia tuseme kwa mfano Kenya. I don't know kama wanamiliki hizo Range, lakini tuangalie watu wa Kenya, marafiki zake, tuangalie wa Rwanda, tuangalie hapa hapa East Africa, marafiki zake sio wakina Mabantu au wakina Mario. Kwani wote wanamiliki Range kweli? I don't know. Yeah, sidhani kama yuko serious sana kwenye hili, lakini ndo hivyo ametoa kauli yake na kauli yake inaonekana na wengi kwamba mimi bana, kama umiliki Range na unajiita msanii wa East Africa, mimi usiniongeleshe bana, inakuwaje? Usiniongeleshe. Afu anaona hizi Range zote tunazoziona town, yani yeye ndo amewatia moyo wa kuzinunua na kuja kuvimba town. Kwa hivyo kwa haraka haraka kwa hapa kibongo bongo labda Nandy atamuongelesha. Nandy anayo range. Nani mwingine atamuongelesha? Na wengine wengine wenye range, lakini na Irene Uwoya kwa sababu hajasema kama ni msanii gani wa muziki au kuigiza au ni yeye, kasema kama ni msanii. So yeah, Irene Uwoya anaweza akamuongelesha Harmonize. Na huu ni mfululizo wa zile posti zake za kuzingua watu. Kuna muda huwa anazingua kweli kweli kwenye Insta story yake, anaandika vitu ambavyo watu wanabaki, hivi Harmonize anawaza nini huyu? Hata kama ndo namna gani vipi Harmonize, mbona hii too much nani? Lakini huwa ajali. Harmonize ni kama DJ Khaled, wanapenda sana kutumia mitandao ya kijamii, lakini sema Harmonize anatumiaga kuzingua watu. DJ Khaled anatumiaga kuinspire watu, like God did, you know what? Gonna be alright. You know what? God is good. We're the best. I'm the one. Vitu kama hivyo. Lakini Harmonize, matambo fulani hivi ya kujitofautisha na wengine. Sasa kama hivyo, ndugu zangu wengine hawatakuja kumuongelesha maisha. Maana hiyo range hata haipo kwenye mipango yao kwamba eti tuje tununue range, yani ni sie. Kuna mwendo kasi kibao. Hizo kampuni za usafirishaji kibao. Faster kabisa, una request chap kwa haraka unafika unakwenda. Hasa range ya nini? Uanze kuipeleka service, uanze tena mafuta, jamani, jamani. Pesa ina kazi bana. Pesa ina kazi. Wewe kama umeanza kununua range bana, wewe tulia hapo Harmonize. Watu wako na mipango, mipango baba. Lakini ndio hivyo, wewe kama ni msanii bana, hii haituhusu sisi. Ila wewe kama msanii bana na unajijua hauna range, basi usimuongeleshe Harmonize, hataki kukusikia. Nini? Kwani lazima? Hataki umuongeleshe. Sasa nini? Wanunua range upate kibali cha moja kwa moja cha kuzungumza na Harmonize. Yes. Kama hauna range, kaa pembeni. Wewe piga simu kwa washikaji zako wa Ikwilili huko au wapi, piga nao story. Hao hawana limit za kuongea nao, ila Harmonize limitation yake kaiweka kwenye upande wa kumiliki range. Yes. Sio kumiliki gari tu. Haitosha, huja qualify kuongea na Makonde wewe. Unasemaje wewe? Makonde anataka range, sio gari tu. Gari si kila mtu anaweza akawa nayo. Though sio kila mtu, lakini gari hata mkweche kila mtu anaweza kuwa nayo, lakini hapo kwenye range hapo kidogo kipengele. Kwanza unapiga stop, alafu unajiuliza inakuaje mimi range ndo niongee na Harmonize, mbona sina mpango? Nilijistopisha hapa. Okay, sitaongea na Harmonize maisha, let's go. Unaendelea na kutoa hai huko kwa watu, hai sijui nini, lakini Harmonize hataki story na wewe. Do, huyu bana huyu anataka kuwatia watu niseme anataka kuwatia watu pressure. Watu wanawaza watapata wapi pesa tena, anakuja kuambia kama umiliki range tena. Jamani, jamani. Hivi unahisi amemtaja KAJALA hapa, KAJALA 1 and 2, kwamba you know what which baby? I mean, what he said? Amesema I'm sure you know which baby I'm talking about. Is that KAJALA? That's my boy Harmonize. Anasema kama wewe ni msanii wa East Africa na haumiliki RangeRover, basi usimuongeleshe kwa sababu levels baba. Hapo unamkumbuka director Msafiri anakwambia levels baba, levels hazijakaa level. Unatakiwa hizo levels uziweke level ili uzungumze na Harmonize. Shauri yako kama unampuuza, shauri lako, lakini yeye anasema kuongea naye mpaka uwe na range. Niachie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and I'm done. Bye.